Huyu Junet Mohamed ametangaza wazi, amesema ya kwamba kutakuwa na muungano ya ODM na UDA. UDA itachukua President Ruto na hao watachukua Deputy President Oparanya. Na saa hiyo Kindiki yako kwa kiti. Wameanza kumkosea heshima vile walikuwa wananikosea mimi. Na mimi ndio nilisema juzi ya wachano naye kwa sababu najua kikwetu Kindiki ni mtoto wetu. Tunasemanga vita ikija ya Muherega, unawachana na hii ya boma, mnapigana ya Muherega kwanza. Huyu Kindiki wanamtesa, wanamkosea heshima. Sasa mimi nauliza, yeye yako kwa kiti saa hii. Huyu Junet Mohamed anatangaza ya kwamba hatakuwa running mate. Na Kindiki yako kwa kiti. Kindiki anatakiwa afanye nini?
Sasa wewe umeanza kuwa mtetezi wa Kindiki sasa.
No, mimi unajua ile mimi sipendi ni dhuluma. Kindiki mimi alichukua kiti yangu ambaye hakufanyia kazi.
Hakuchukua, alipewa.
Mimi nasema alichukua kwa sababu ndio uchukue lazima, ndio upewe lazima uchukue. Akikataa aseme hii ni ya ndugu yangu sitaki, alipewa kiti ambaye hakufanyia kazi. Alipewa tu ni mfanyikazi, akapewa. Mimi sija, hiyo nimetoka huko. Huko nimetoka, sina haja na hiyo kiti. Hata kotini nilisema sina haja na hiyo kiti. Kindiki akalie. Lakini vile walikuwa wananiaibisha wafanye kazi ndogo ndogo ya Ruto. Unaona vile Junet Mohamed anaongea. Na hii watu ya ODM wamenyeta kwa sababu ya kupewa pesa na Ruto. Hawaoni Kindiki kama ni mtu. Uliona pale Mombasa, Martin. Rais ameketi hapa. Kindiki ameketi hapa, ni naibu wa rais. Hassan Omar anasimama, Kindiki ameketi hapa, ni mtu ya Mount Kenya. Anasema hii watu ya Mount Kenya ni watu bure sana. Wanatakiwa wafungwe huko Shimo la Tewa. Na Kindiki ameketi hapa na ni mtu ya Mlima Kenya. Mimi niliona Kindiki akiwa na uchungu, lakini kwa sababu ni mfanyikazi hawezi ongea. Kama ilikuwa ni mimi, kama ingekuwa ni mimi nilikuwa nimechaguliwa, ningesimama ningelima hiyo mtu rais akiwa hapo na nimwambie akwende na aketi chini. Lakini Kindiki ni mfanyikazi, hawezi ongea. So huyu mtoto wetu ya Tharaka anaumia. Na mimi najua ile anapitia kwa sababu nilipitia. Lakini mimi kwa sababu ni mtu ya kuchaguliwa nilikuwa kichwa ngumu. Mimi hakuna mtu angenitukana, hakuna mtu angeongea nikiwa pale. Hata siku moja tulikuwa Kisumu, rais amepanga vijana wanitukane. Wewe rais huyu. Hata hii Junet wanaongea ni Ruto amewaambia. Yeye ndiye anatesa Kindiki. Mtu
Akapanga watu wa kutukana.
hata hii unasikia Junet wakiambia Ruto ndiye amewaambia mpaka Kindiki akasirike ajiondoe. So tulikuwa Kisumu. Ruto amepanga hii vijana akina Ichung'wah wakuja kunisomea. Lakini unajua mimi naongea mwisho alafu namuita. Sasa yeye kwa sababu ni mjaja ananiambia, wewe Riggy G, naona masaa inaenda kwa sababu kunaweza nyesha, wacha tuongee kwanza. Alafu kukipatikana nafasi hao wengine waongee. So mimi nikaongea, nikamuita akaongea, alafu akapatia hii vijana. Sasa wananitukana nimekaa. Kwa sababu sasa sina nafasi nyingine ya kufanya nini? Ya kuongea. Lakini sasa ile ya Kindiki ya Mombasa, yeye ndiye aliongea mwisho akaita rais. Kama ingekuwa ni mimi, ningemwangalia huyo kijana nimwambie anyamaze. Na nimwambie vile nimeambia Duale. Hapana tukana watu ya Mlima Kenya. Wewe Aden Duale, kura uliletea rais ni kura 7,000. Hiyo ni kura ya MCA hapa Igoji. 7,000 yaliletea Ruto. Duale ni waziri wa serikali ya Ruto kwa sababu ya kura ya Mlima Kenya. Alafu yeye anaenda anasema watu ya Mlima Kenya ni mafisi. Ulisikia akisema?
Yeah.
Sasa Kindiki hawezi ongea kwa sababu ni mfanyikazi. Kama ingekuwa ni mimi saa hii niko deputy president, ningedemand huyo mtu atoke kwa baraza la mawaziri kwa sababu anatukana watu ya Mlima Kenya, wale ambaye ndio walimchagua William Ruto akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi niambie watu wetu wa Meru, watu wetu wa Embu, watu wetu wa Mbeere, watu wetu wa Tharaka, watu wetu wa Chuka na Nithi, tafadhali na muomba, nguvu yetu ni umoja wetu. Sisi tukigawanyika, huyu Ruto atarudi, na akirudi atatuumiza, kwa sababu tayari hatutakii mema. Ukiona vile watu wake wa karibu wanatutukana, ukiona vile anatuma goons kupiga watu, ukiona ile maneno yote aliahidi hakuna kitu kimefanyika, yeye anatafuta njia ya kurudi, na ile plan ako naye ndio arudi, ni agawe kura ya Mlima Kenya. Ikigawanyika atarudi. Na mimi ananichukia na watu yake, na ndio naona mimi natukanwa na kila mtu.
Kwa sababu kazi yangu ni kuunganisha mlima. Na ndio nimekuja. Hata mimi nilikuwa nimeenda retreat. Nimecancel kidogo. Kwanza nikuja hapa nyumbani kwa sababu nimeona hiyo lugha inaongewa na Ruku. Ikiendelea inaweza confuse watu wawili watatu. Kwa sababu ni uongo. Kuambia ati Mmeru ati adui yake ni Mkikuyu, hiyo ni kudharau Mmeru kama ni mtu hana akili. Hawa Wameru wanajua kazi walifanywa na Mwai Kibaki. Hawa Wameru wanajua nilipokuwa deputy president, hiyo maafa nilikuwa nasimamisha. Kama ningali niko kazini leo, hiyo watu wanakufa kwa Igembe North wangekufa, ningekataa. Ningekataa. Lakini Kindiki hana uwezo, ni mfanyikazi, ni vile tu anaambiwa. So mimi nataka niseme tunakashifu na ukali mwingi sana William Ruto kutumia Ruku kuja kujaribu kugawanyisha watu ya Mlima Kenya. Sisi ni jamii moja, tunapendana. Pale Chicago alienda akalete vita, Wameru wakafukuzwa. Na ningetaka sasa uchunguze ujue hiyo Ruku hapana mtu mzuri. Wewe ni Mumeru, kwenda fanya kenda pale Chicago. Alienda akalete vita, watu ya bodaboda. Huyu Ruku ni waziri yake. Huyu anatakiwa kwenda kufanya ile kazi amepewa. Sasa hii siasa ya kugawa, anatoa wapi nafasi ya kwenda siasa ya kugawanyisha mlima? Hakuna waziri anaweza fanya siasa bila Ruto kumkubalia. Hii unaona Duale anaongea ni Ruto amemwambia. Hiyo Ruku anaongea ni Ruto amemwambia. Mimi nikuulize, huyu Ruto siku Omar ametukana jamii ya mlima hapo Mombasa, aliongea? Hao wabunge wanatembea na Ruto walienda wakapeana ultimatum. Wakasema huyu Omar asipotolewa hata hao watatoka UDA. Uliwasikia tena walipeana 48 hours. Wakaambiwa mkitaka kutoka mtoke, hata hamuna watu. Watu wote walienda na Riggy G. You have nobody. Sasa mnasema mnatoka mtoke muende wapi? Wakaambiwa tokeni muende.
Mheshimiwa,
Wakakuja mkia wakanyamaza.
Mheshimiwa, pengine tukiangalia katika hii mambo yote ya kugawanya Mlima Kenya na pengine umekuwa ukisema mtu ambaye atajaribu kugusa mlima mtaonana macho kwa macho. Na unajua wakati mlima umeguzwa, ni kana kwamba wewe sasa ule uungwaji mkono wako uko hatarini. Unafanya nini kuhakikisha kwamba viongozi wa Mlima Kenya hawajagawanyika na wananchi wa Mlima Kenya hawajagawanyika? Swali la pili, kuna upinzani wanasema kwamba siasa zako ni za majibizano na kujipiga kifua. Unawaambia nini?
One,